Tutakapoondoka hapa tutegemee mtoto wa chini ya miaka 5 anachajiwa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa lisimamie hili, wale ambao watakaokuwa wanakiuka taratibu hizi basi serikali yetu chini ya mkoa isiwe mbali kuchukua hatua za kinidhamu kwao, na tunaamini hawatakiuka kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameleta upendo huu kwa Watanzania na sisi tuna sababu ya kusimamia jambo hili. Jambo la pili, kwa watendaji kata na wahudumu wa vituo vya afya, jambo la kwanza wahakikishe wanafanya kazi kwa weledi, uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, huku wakiweka mbele maslahi ya taifa na kutenda haki kwa wananchi wote. Lakini pia wahakikishe wanasajili na wanatuma taarifa za watoto waliosajiliwa kwa kutumia simu zilizotolewa kwa kila kituo, na kama kuna changamoto yoyote watoe taarifa na wahusika, watoe taarifa kwa wahusika ili kupata msaada na tuweze kutatua tatizo hilo.
Tulipewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba mpaka mwaka 2025 tunatakiwa tuhakikishe watoto wote waliokuwa chini ya umri wa miaka 20, wa miaka 5 na wale waliokuwa katika taasisi za elimu wawe wamesajiliwa na kuhakikisha kwamba wamepata vyeti vya kuzaliwa. Ninayo furaha kubwa sana kukuambia kwamba uzinduzi huu kwa kushirikiana na wadau ni moja ya mikakati ambayo itaweza kutufikisha katika lengo hilo. Sambamba na hilo, tuna mpango huu umeshatekelezwa katika mikoa 23 na huu ni mkoa wa 24. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tu kwamba mpango huu unajazia mapungufu yaliyotoka katika mikoa 23 na tunatumaini kubwa sana kwamba mkoa wa Kagera utaweza kufikia lengo ndani ya muda mfupi sana.
Utekelezaji wa mpango huu hapa mkoani Kagera utakuwa wa awamu mbili, ambapo ya kwanza itaanza leo, itakuwa ni kampeni ya wiki 2 kwa ajili ya kuwasajili na kuondoa bakaa ya watoto wote walio umri wa chini ya miaka 5 wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa. Awamu ya pili itahusu kusimika mfumo katika vituo vyote ili kuendelea kutoa huduma ya watoto wanaozaliwa ili kuepuka kutengeneza bakaa kwa mara nyingine. Kila kituo kina wahudumu wasiopungua wawili waliopata mafunzo ya kina ya usajili ili kuhakikisha kunakuwa na mwendelezo wa upatikanaji wa huduma mara itokeapo mmoja amesafiri ama ana majukumu mengine. Aidha, kila kituo kimepewa simu janja kwa ajili ya kuingiza taarifa pamoja na vifaa vingine vya usajili.
Mimi nashukuru sana, yani serikali imetusaidia sana. Make yani ilikuwa kama ni changamoto, yani unaona kwenda kule kufuatilia, yani unaona kama yani mgogoro fulani, lakini kwa sasa yani serikali tunaishukuru sana, imetusaidia sana. Mama Samia tunamshukuru sana.
Azam TV, burudani kwa wote.